We give him praise, we give him praise, we give him praise. We give him praise, we give him praise, we give him praise. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. Everybody. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thank you, thank you, thank you. Be seated. God bless you. Good morning. Good morning. You're welcome in Jesus' name. Last Tuesday, tumesoma mambo mazuri ya kujenga imani. We were taught that the pillars, foundations of winning faith. Amen. Foundations of winning faith. Tukaambiwa, for a winning faith, there must be foundation. Kuna msingi ya imani ambayo msingi ule ukiwa, ile imani lazima itashinda. Pillars of faith. Nani atatukumbusha moja? Somebody? Nani anatukumbusha moja? Misingi ama msingi wa imani ambayo itashinda vita. Imani ambayo inaleta matunda, inaleta mazao. Tuliambiwa kuna misingi like two things. Nani atatukumbusha moja? Moja. Yes, sir, brother.
Confidence.
Confidence. Clap for him. Nitagawanya ubao wangu mara mbili, niseme pande hii confidence. That is number one. Number two, nani atatukumbusha? Number two? Yes. Yeah? Courage. Clap for her. Confidence, courage. Tuliambiwa confidence ni nini kwa Kiswahili? Uhakika. Uhakika, si ndio kwa Kiswahili? Nina uhakika. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Jemedari wangu, nitashinda vita. Ninaye.
Nitashinda vita.
Bila microphone. Ninaye Yesu. Hapa wamenyamaza. You need to know songs because ukienda kwa prayer, before you pray, kuna process ya prayer. Nilikwambia process ya maombi kwanza ni kukaa chini, una examine yourself. Could I be wrong? Nimefanya makosa, nilijibu vibaya, nilienda wrong place, maybe I was wrong.
Or I did wrong. Unajiexamine. So the second thing ni kurepent. Please forgive me, Lord. I'm sorry for my sin. I call the blood of Jesus. Since power be broken. Since power be broken. Repentance. So after repentance, unapata access. Unaweza muona ndio ule. Unaanza kumwabudu. You are Alpha and Omega. I worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Ama unaimba tu praise. I love you, Jesus. You are my Savior. I love you, Jesus.
You are my Savior.
So as you praise, as you worship, utajikuta tu automatically umeswitch to prayer. You don't start praying immediately. That's what I'm saying. You need to know songs. Unahitaji ujue nyimbo, because nyimbo zinachangia part of prayer and meditation. So confidence tulifundishwa tukaambiwa uhakika. Mimi nina uhakika ya kwamba Mungu ni kile maandiko yanasema alicho. Nina uhakika kwamba Mungu anaweza fanya vile amesema atafanya, na sihitaji mtu kuniconfuse ama shetani kuniconfuse. Nina uhakika. Imani inajengwa kwa huo msingi. Msingi namba 2 tukafundishwa courage, ujasiri. Because ujasiri utakuja after confidence. Ukiwa na hiyo uhakika, automatically inazaa ujasiri ndani yako. Unakutana na changamoto na ujasiri. Hali ni kama vile Daudi anamwambia Goliathi, unakuja kwangu na mikuki, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana. Hiyo ni ujasiri. Daudi ni mdogo, anaongelesha jitu kubwa. Sio ni ujasiri? Na huo ujasiri umezaliwa after amesoma neno, ameona Mungu akitenda kile ameahidi, akapata uhakika, confidence ndani ya Mungu. So these are pillars of faith. Ndio imani, imani iko hapa katikati. Imani, faith, ndio isimame. Inahitaji msingi wa those pillars. Uhakika, confidence in God that brings courage. But also, ukitaka kuenda mbali kama Mkristo, lazima huwa unasoma minus side na plus side. Don't only look at one side. Just in case pande moja mambo itaenda mzuri, utajua vile utafanya. Always learn. That is why it is important for you to learn about God and also learn about Satan. Don't only have knowledge about God, have knowledge about Satan also. Tell your neighbor, don't only have knowledge about God, have knowledge about Satan also. Because as much as you need to know God, you also need to know Satan. Because the opposite side of God is Satan. Because unaweza kuwa umetereza ukatoka kwa Mungu na hujui ushafika kwa shetani. So you need to know kwa shetani ako namna gani na kuanga aje, usome neno ikueleze vizuri. In case unajikuta kwa hiyo situation, ujue usha land kwa shetani. You also need knowledge, not only about God, but also about Satan. That's why I'm saying, in as much as tunajua pillars of faith ama msingi ambayo inasimamisha imani, tunahitaji pia kujua ni kitu gani ambacho kina minus hizi vitu ambazo zinashikilia imani. Nafanyia kazi imani yangu ama uhakika zaidi, because ukitaka kuongeza uhakika zaidi wa imani utarudi kwa neno. The more unasoma neno, the more unapata confidence na Mungu. Okay? The more unaangalia matendo ya Mungu, the more una gain confidence na yale anasema na anafanya. So you also need to know ni vitu gani ambazo zinakula confidence na zinakula courage, so that utajichunga nazo, so that msingi wako usibomolewe. Msingi ukiharibiwa, si nyumba itaanguka? Kweli ama si kweli? Situongeleshane. Msingi wa nyumba ukiharibiwa, nyumba itafanya nini? Itaanguka. Nyumba yetu hapa ni imani. Na unajua maandiko inasema the righteous shall live by faith. Yaani sisi tutaishi kwa imani. So kama kuna kitu Mkristo anahitaji kusoma zaidi na kujua ni jinsi ya kupata imani na jinsi ya kupoteza imani. Because hatutaishi kwa mkate pekee, Matthew 4:4. Lakini maandiko inasema tutaishi kwa imani. Hii kitu basi kama ndiyo tutaishi kwayo, automatically Holy Spirit atakwambia spend your time. Spend your time learning about gaining faith and losing faith. Spend your time learning about how to gain faith, how to lose faith. Hallelujah. Amen. Jifundishe kusoma pande zote. Usitafute tu kujua jinsi ya kubarikiwa, lakini pia tafuta kujua jinsi ya kupoteza baraka. In as much as, because hata ukienda online watu wana search, how can I get blessed quickly? You should also search, how can I lose blessings quickly? Don't also learn how to be blessed. Learn also how to lose the blessing. So here we are learning about how to build foundation for what really matters to us. This is faith because we live by faith. Jinsi tutajenga msingi, tukaambiwa tujenge confidence, uhakika na ujasiri. But pia tujue kuna vitu zinakulanga confidence na courage, tunapaswa kujichunga nazo. Kitu ya kwanza inaonekana tu pale mwanzo, Genesis chapter 3 from verse 1. If we can have it on the screen, Genesis 3 verse 1. Adui ya msingi wa imani. Na nataka ujue kile tunasoma sasa kina akilengi imani direct. Sio mshale wa kuchapa imani direct, lakini ni mshale wa kuchapa foundation ya imani. Now the serpent was more cunning than any other beast of the field which the Lord God had made. And he said to woman, as God indeed said, you shall not eat of the tree of the garden. Shetani anafanya nini hapo? Anakuja kwa mwanamke kwa shamba ya Edeni. Anamwambia, je, ni kweli Mungu alisema msile tunda ile? Ni kweli? Mwanamke akasema ndiyo, kwa sababu tukila tutakufa. Shetani akamwambia hapana, ni uongo, hamtakufa. So anaweka kitu kinaitwa doubt. Doubt kwa Kiswahili ni shaka. Anaweka shaka kwa mwanamke huyu Eve. Na shaka anaielekeza kwa confidence alionayo na kile Mungu anasema. This is doubt.
This is a weapon that Satan uses to fight our confidence in God. Bwana asifiwe. Shetani hutumia, ataleta maneno kama kwa mama huyu hivi, anakuja kusema ni kweli Mungu alisema msile hii tunda, maana tutakufa. Akasema hapana. So ni kweli inamaanisha ni doubt. Is it true? So inawezekana kuwa kweli ama si kweli kulingana na shetani. Anataka kuimbalance mind na moyo wa huyu mwanamke. And by that the lady was deceived by the devil. So the other side kuna kitu kinaitwa doubt ama shaka kwa Kiswahili. Shaka ni adui ya uhakika katika Mungu. Kwa mfano, mtu aliye na uhakika na Mungu ni yule anasema, mimi najua na ninajua, akisema atatenda. Huyo ni mtu ana nini? Confidence. Kama mvua itokavyo, le, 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 le.
Na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure.
Neno lake
Litatimiza mapenzi yake.
litafanya nini? Litatimiza. Likishuka litatimiza mapenzi yake. Isaiah 55 verse 9, 10, 11. So mmoja ako na uhakika, pande ile ingine ule mwingine ako na doubt, ako na shaka. Aya, inawezekana kuwa Mungu atafanya ama Mungu alidanganya. So ana cast doubt. This is the work of the enemy. Because hata sasa hivi umekaa hapo chini, kuna chances kwamba shetani bado anaweka doubt kwa spirit yako. Maybe umekuja hapa leo unaaminia Mungu mponyaji ama hii ama ile, lakini anakuinulia some mountains. Hata anakuonyesha jirani aliyekufa na hiyo ugonjwa, anakuonyesha mtu uliyesoma naye vile amekuwa maskini. Sasa anaanza kuambia, si unaona, si unaona. Shetani anafanya nini? Analeta issues akuweke shaka ili imani yako iyumbayumbe. Doubt does not fight faith direct, but the foundation of faith, confidence. So Satan is clever. Anajua he cannot fight faith because faith is God. Tell your neighbor, faith is God. Tell your neighbor, faith is God. Tell your neighbor again, faith is God. Imani ni Mungu. Ushaijua hivyo? Kwa nini? Hii kitu ambayo kwake yote yawezekana, it can only be God. If by faith all things are possible, that means then faith is God. That is why shetani akipigana, apigangi imani, upiga misingi ya imani. Because Satan know he cannot fight God. Anarusha mishale pale chini, analeta shaka kutingiza uhakika ulionao ili imani yako ianze kuyumbayumba. Doubt is a weapon Satan uses to attack our confidence in God, so our faith can come down. So in as much as unajenga msingi wa uhakika, chunga shetani asiongee shaka, asikuletee video na picha na aanze kukuweka shaka. Hey, ati Mungu alisema hii ni mwaka ya nini na tuko mwezi gani? Well, tulala tu. Anakuonyesha hata miaka iliyopita nothing happened. Anaweka shaka kwa uhakika ulionao katika Mungu. Sema si mimi. Sema mimi nimeamua ya kwamba imani yangu haitatingizika.
Kwa jina la Yesu. Amen. Cast it out. Kwa kusema Mungu hawezi kuokoa. The same story happened in the Second Chronicles 32 from verse number 10. Second Chronicles 32, 10 to 16. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Thus says Sennacherib, king of Assyria, in what do you trust that you remain under siege in Jerusalem? Tuendelee. Does not Hezekiah persuade you to give yourselves over to die by famine and by thus it saying, the Lord our God will deliver us from the hand of the king of Assyria? Unaona vile huyu anachekelea wana wa Israeli, wa Juda. Anawaambia Hezekiah anawadanganya tu akiwa na Isaiah prophet, ati Mungu atawaokoa kutoka mikononi mwangu. Angalia verse 12. Has not the same Hezekiah taken away his high places and his altars and commanded Judah and Jerusalem, saying, you shall worship before one altar and burn incense on it? 13. Do you not know what I and my fathers have done to all the people of the heart's land? Were the gods of the nations of those lands in any way able to deliver their lands out of my hand? Oh my God. No wonder hakuishi tena. Who was there among all the gods of those nations that my fathers utterly destroyed, that could deliver his people from my hand, that your God should be able to deliver you from my hand? Unaona vile ana cast it doubt kwa Hezekiah na Isaiah the prophet. Now therefore do not let Hezekiah deceive you. Usikubali pastor akudanganye. Shetani anakuambia hivyo. Yeah, ndio hii hapa. Usikubali ndugu yako akudanganye or persuade you like this, and do not believe him. For no god of any nation or kingdom was able to deliver his people from my hand or the hand of my fathers. How much less will your God deliver you from my hand? 15, the last one. Furthermore, his servants spoke against the Lord God and against his servant Hezekiah. At this time Hezekiah alikuwa na Isaiah the prophet. Na maneno haya Sennacherib anaongea akitukana Mungu kwa Isaiah. Ati Mungu ataweza kuwaokoa kweli kutoka kwa mikononi mwangu? Let's see what happened verse number 20. Nini ilifanyika? Verse 20. After hiyo vitisho yote aliongea na kuweka watu doubt na Mungu, ati Mungu hawezi kuokoa. What happened thereafter? Verse 20. Now, because of this, King Hezekiah and the prophet Isaiah, the son of Amos, prayed and cried out to heaven. 21. Then the Lord sent an angel. Huwezi pigana na Mungu, huwezi tukana Mungu. Hata kuja yeye mwenyewe, atatuma tu malaika wale wadogo. Wale wote walikuwa wanapatia huyu jamaa ujasiri Majeshi yale yake kubwa. Malaika alishuka kwa hiyo kambi, wakachinjwa wote na malaika wale alikuwa anategemea. Na yeye aliporudi kwa madhabahu zake, vijana wake aliokuwa ameinua walimfuata hapo, wakamkata na kisu, wakamuua. For God to prove that he is able. Makofi mazuri sana. So haya ni maneno ambayo shetani huongea kama vitisho kwetu. Anaweka doubt kukwambia, Mungu, hakuna Mungu atakuokoa hapa. Wewe jichunge. Wachana na huyo Mungu maana hatakuokoa. Usimwamini. Anatuma doubt. Ndio mtu ile uhakika na confidence ulikuwa nayo na Mungu ianze kuyumba yumba, imani ianguke. Sema sio mimi. So shetani hutumia silaha ya doubt ama shaka, kuweka watu shaka ili amalize uhakika kama msingi wa imani, ndio imani yako ianguke. Usikubali kukaribisha shaka ndani ya moyo wako. Kama Mungu alisema, mwamini atatimiza na atatenda kwa jina la Yesu. Amen. That is a weapon Satan uses. He used doubt to attack confidence. Na kuna ingine ile kubwa sana shetani hutumia, inaitangwa uoga, fear. Nayo hiyo huwa ana aim kwa courage, si confidence. Shetani hutumia uoga kuattack ujasiri, because ujasiri ni msingi wa imani. Anatumia doubt. Doubt ni kidogo kidogo, hiyo iangushe confidence ulionayo kwa Mungu. Kumaliza kabisa, anakuweka uoga, fear, so that now ule ujasiri ulikuwa na. Unaona mtu akiwa muoga, njia ndiyo hii anapaswa kupitia hapa, lakini kwa sababu ya uoga hata anaweza geuza hiyo barabara apite nyingine, ama ataenda pole pole na sijui kama atafika kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. A good story we read from the book of Numbers 13. Numbers 13 from verse 31. Numbers 13:31. Spirit of fear. Hawa waliotumwa na Musa. Are we there? But the men who had gone up with him said, we are not able to go against the people, for they are stronger than we are. Ni wale walitumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Joshua na Caleb walikuwa katikati yao. Verse number 32 inasema, and they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, the land through which we have gone to spy is a land that devours its inhabitants. Yani ni nchi ambayo inawamaliza wale wanaoishi kule, si nchi mzuri. And all the people who we saw in it are men of great stature. 33. Hata tuliona majitu huko, descendants of Anak. Na tukijiangalia vizuri sisi tulijiona kama panzi, grasshoppers kwa macho yetu. Unaona? Hiyo inaitwa nini? Uoga. Inaitwa nini? Na sana sana uoga inakujanga kwa kusikia na kuona. Kusikia na kuona. Na sana sana kuona. Ni nini hicho umeona mbele yako kimekuweka uoga? Wana wa Israeli waliwekwa uoga na hawa waliotumwa kupeleleza nchi ya Kanaani. Wakaenda wakakuta watu wakubwa. So waliporudi wakaambia Musa, huko hatuwezi enda, sahau habari ya kwenda huko.
Na wakadanganya watu wengi sana, mpaka watu wakasema tutafute kiongozi mwingine, wachana na Musa, turudi Misri. Just because of report iliyoletwa ambayo iko na uoga, inafanya watu wanarudi nyuma. That is a work of fear. Satan brings fear to destroy our courage. Nimekufundisha imani katikati, pande hii kuna msingi wa imani, courage na confidence. Pande ingine kuna kile kinakulanga msingi wa imani, doubt, shaka na uoga. Uoga. Sema kuanzia leo nakataa roho ya uoga. Bwana Yesu, nipe macho ya ujasiri. Ninachoona nitakichukua. No matter adui aliye kando, aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje. Thank you Jesus. So shetani anaongea uoga ndio wasiende Kanaani. He speaks fear to stop people from moving forward. Anakuja anakuambia, hasa usijisumbue. It is done. Na anaanza kukuonyesha maexample za watu, za ripoti za kushindwa na uoga, za hatari mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukuonyesha vile we hatari iliyo mbele yako. Never. Spirit of fear. So how do we fight doubt? Tutapigaje hii weapon shetani anatumia ya shaka na uoga? Moja mzuri, silaha moja mzuri, positive confession, victory confession. Andika point number 1, weapons against fear and doubt. 1, victory confession, positive confession, ama kwa Kiswahili kukiri ushindi. No matter kile unaona mbele yako, unasimama unasema njia iko hapa. Hapa hapa ndio kuna njia. Wewe unafikiri ni kitu gani kilifanya Joshua akiwa amesimama kando ya Jordan, Mungu anamwambia njia ni hapa na Jordan imejaa, na hatuoni Joshua akirudi nyuma. Ana insist wazee wanaobeba sanduku ya ngano, wekeni mguu kwa maji. Unafikiri ni nini? Kuna kitu kinaendelea ndani yake. Anaona hii ni maji inaweza kumeza watu, lakini kwa sababu ako na testimony ya wakivuka bahari ya Shamu vile Mungu alifanya, inampatia nini? Uhakika kwamba huu Mungu anaongea saa hii, maana ni ule aliongea na Musa, hata maneno anayosema hapa itatimia. Amen. Uoga ikitaka kuja, anakumbuka bahari ya Shamu, anaambia wazee, weka mguu kwa maji, tutavuka. Lazima Joshua alikuwa anaambia hawa wazee, maana wazee, unajua makuhani wakati huo hawakuwa wanaongea na Mungu. Mungu alikuwa anatumana kupitia viongozi hao. So Mungu alikuwa anasema na Joshua, naye Joshua anasema na makuhani. So now that makuhani hawakusikia direct sound kutoka kwa Mungu, walikuwa wanategemea neno ya Joshua. Lazima Joshua alikuwa anawaambia tutavuka, tutavuka, msiogope, weka mguu, tutaenda, tutaenda, tutaenda. Hallelujah, tutavuka. This is positive confession. Kukiri ushindi no matter ile block iko mbele. Unaiuliza kama Zerubbabel, who are you mountain before Zerubbabel? Leo hii utakuwa flat. Positive confession. Daudi anasema it doesn't matter you are a giant. Today Mungu atakushinda na mimi Daudi nitakuchinja.
Positive confession. Hii ndio silaha peke yake ya kumaliza doubt na kumaliza uoga. Si mtu aseme amen. Anza kujiambia nitashinda no matter what. Sema sitakufa. Hata kama uliota usiku ukiwa unakufa, unaamkanga saa hiyo unajitoa kwa kaburi, na kile unasema cha mwisho ndio kinasimama. Ambia rafiki yako neno ya mwisho ndio inasimamanga. So ukiota kama wanakuweka kwa kaburi, usipojitoa kwa kaburi ni rahisi sana uende. Lakini ukiamka ujitoe, hiyo kitendo ya mwisho umefanya ndio itasimama. The last word stands. That's why unaona ndoto tunaweza ota. Wewe unafikiri hatukutanangi nazo kwa spirit? Ati kwa sababu tuko na Mungu hatutakutana na shetani akisema hey, mjinga wewe utashindwa. Tunasikianga na tunakutana nazo, lakini nikiamka tu hivyo tu zote unapangua, unatupa nyuma. Bwana asifiwe. You know, let me tell you the truth. The fact that umeokoka na uko na Mungu, you are not above touch. You can still be tempted. You can still be stricken. They can still access you as long as uko hapa. So watajaribu kufanya vituko zao in the spirit, na waangalia tu, na waangalia tu. Nikiamka, oh my God, in the mighty name of Jesus, I come out of that. I release myself. I free my hands. Hello? Najifungua kamba zote, ninavunja minyororo waliofunga usiku, ninatoa hiyo manguo walinivalisha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lakini wakikufunga kwa ndoto na uamke tu unaanza, mimi niliona nimefungwa kwa ndoto, sasa maisha yangu imeisha. Kwa sure maisha itaisha tu. Nakwambia itaisha. Usipochukua hatua concerning hiyo kitendo walikufanya in the dream, maisha itaisha. The last thing stands. Tell your neighbor. The last thing stands. So wakifanya yao na wewe amka ufanye yako. Wakisema yao na wewe amka sema yako. Kile unasema ndicho kitasimama in Jesus name. So usitishwe saa ingine na kuona takataka. Usitishwe saa ingine na because shetani mjinga. Kwanza saa ile umeomba, umefunga, umenyenyekea mbele ya Mungu, unafikiri ati sasa umefika mbinguni. Anakuja ananyemelea, anyemelea, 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 anyemelea. Na saa ingine Mungu anaalau aone vile utareact. Anaalau, ananyosha mkono, wanakuguza, wanakufuta kidogo. Unaona wanakuingiza kwa shimo. Aya, unaamka. Aya, what is this? Usianze kusema mbona nimeomba hivi, nimekesha, nimefunga, na mbona Mungu ananiacha, shetani anakuja kunishikashika kama mtoto. Kwani Mungu ako wapi? Wewe chunga. Don't question God. Rise up and release yourself. Rise up and declare who you are. Rise up and bless yourself. Whatever you say as the last, that is what will stand. Amen. Na tumambo tungine kama uto shetani analetanga kukuweka uoga, especially sasa ile umetafuta Mungu. Lazima atafute kitu ya kukuweka doubt na uoga. Akuonyeshe hata ukiomba ni bure, hata ukifunga ni bure, hakuna mahali umeenda bado naweza nikakufikia. Ni uongo. Anataka akuweke shaka na akuweke uoga. Amka utoe hiyo viatu na usonge mbele. Sema amen. Sitarudi.
Sitarudi kuwa vile,
Bwana amenibariki.
sitarudi kuwa vile.
Because one thing I know, kama Mungu alinibariki, hata ukiniletea laana haitaingia. Inaweza tu guzaguza hapa nje, lakini haiwezi ingia ndani. Aliyebarikiwa amebarikiwa. Lakini wanaweza wakashtua wewe na tumao hivi. Hiyo si shida, tumezoea. Lakini nikiamka, hey, utafute kule mnaenda.
Waswahili wanasemanga unaweza shindwa ama unaweza kosa kuzuia ndege kupitia hapa, si ndio? Juu. Lakini unaweza kataa ikifanya nini? Ikijenga kiota wapi? Juu ya kichwa. Wamenena ushaka na wamenena uoga. Usikubali kuuziwa uoga na shetani ama shaka. Tumeona mengi yale Mungu amefanya, na history hii imetosha kumwamini Mungu ya kwamba anaweza. Testimony iliyo hapa inatosha. So silaha ya kupigana na uoga na shaka ni positive confession. Declare. Wakikuonyesha uoga, wakisema uoga, wakileta situations za uoga, rise up and declare who you are. I'm a child of God. I'm not a slave of the enemy. I know who I am. I am blessed. I will make it in Jesus' name. My family will shine. My business will shine. Hello! Maandiko inasema mwenye haki anaweza kuteleza mara ngapi? Lakini mara hiyo yote ana, because uokovu ni battle. Unasukuma hivi, wacha. Kuja hapa una wachilia we. Nyamaza, si nyamazi. Kaa chini, sikai. It's a battle. Na kama upiganangi hiyo vita, sijui umeokoka wokovu gani? Because there must be something to oppose you daily. Tell your neighbor. There must be something to oppose you. Say it again. There must be something to oppose you. Na si kwa mwezi, daily, kila siku. Hata kila usiku unapolala, lazima kuwe na kitu ya kukuoppose. Learn to declare who you are. Because the last thing stands. Ukiachia tu wewe upuuze tu. Useme unangoja Sunday ukaombewe. You never know what happened between Monday to Sunday. The enemy knows how to calculate. Anajua. Malizana naye hapo kwa hapo. Bwana asifiwe. Hiyo ni silaha umepewa na Mungu. Confess. Na unajua confession brings possession. In Romans 10 nasema tunakiri na kinywa mpaka wokovu. Tunaamini na moyo, tunahesabiwa haki, whatever. Na tunakiri na kinywa mpaka wokovu. Wokovu ni nini? Salvation is everything plus spiritual and physical blessing, inclusive of eternal life. You confess. So wale watu mnasemanga, mimi ni muungwana, mimi hata sinanga maneno mengi. Mimi hata siongeagi mambo mingi. Wacha nikwambie, usiongee maneno mengi na watu, lakini kwa spiritual world yako huwa mtu wa maneno mengi. Unajitamkia, unatamkia today yako na future yako, familia yako, biashara yako. Tamka. Baraka ziliwekwa wapi? Kwa ulimi. Maandiko inasema hivyo. In the tongue there is power. So when you confess who you are, what belongs to you, hiyo power inaenda hivi ikitafuta hiyo kitu mahali iko mpaka ikuletee. That's why in the book of Job inauliza, have you commanded your morning? Inamaanisha unafaa kuamka asubuhi na mapema, una command vile siku unataka ikiwa. I command peace in the name of Jesus. Sasa wewe hapo maombi hapo saa 10 asubuhi, saa 11. I command blessings to locate me. I command favor to locate me. Naamrisha wema unitafute. Naamrisha mazuri yanitafute. Usikawahi ishi siku kama hujaamurisha hiyo siku asubuhi. Ambia rafiki yako, usikawahi ishi siku kama hujaiamurisha asubuhi. Sema tena, usikawahi ishi siku na hata kulala usiku kabla hujaamurisha baraka za mchana na za usiku.
Maana hata Bible inasema usiku una nini? Una mishale. Unasomanga Bible yako vizuri? Maandiko inasema mishale ya usiku. Na unafikiri inatupiangwa nani mishale ya usiku? Kwa nini hatupi mchana? Because anajua watu wengi mnafanya shughuli za kutafuta pesa, unachoka na masumbuko ya ulimwengu. Utalala kama hujasema kitu. So kama huja declare command kwa spirit yako, maisha yako, family yako, kabla ulale, shetani atajua hapa hakuna amri imeamrishwa. So ile mishale yake ya usiku atalenga hapo. Never sleep. Never spend a day without commanding it at the beginning. Because God will rely on what you command to determine what you receive. Tell your neighbor, God will rely on what you command to determine what you receive. Can I repeat again? God will rely on your command to determine what you receive. Hallelujah. Never, I repeat again, and write it down. Write it down, those who are writing. Never spend a day or a night without commanding it at the beginning. Why? Because God will rely on your commands to determine what you receive. This is the essence of faith. Because life of faith begins with us. Hallelujah. Hallelujah. Always command your day. Hata saa hii, because najua wengine wenu utafika kwa nyumba unasikia usingizi unataka kulala. Iamrishie hapa. Usiku wa leo ni usiku wa ndoto mzuri. Ni usiku wa kuongea na Roho Mtakatifu. Una command. Magonjwa haitaingia kwa boma yetu. Mishale ya usiku hapa kwangu mmekataliwa. Nafunika damu ya Yesu kama siku ya Exodus. Unapaka damu ya Yesu. Mishale ikija inaona damu ya Yesu, inaruka inaenda. That's why many people become sick at night. Unalala vizuri, asubuhi unaamka mgonjwa. Shingo yes pinduka, mgongo inauma, mguu unasema unaenda kwa daktari. Sijui nililala, shida ilianza aje? Mimi sijui, nililala vizuri, niliamka na shida. Mishale ya usiku ya shetani. Because you did not command your night. Shetani anataka advantage. You are Alpha and Omega. We worship you, oh Lord. You are. We give you all the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. So, positive confession. Utapigana na roho ya uoga na spirit ya shaka. Joshua alifanya hivyo. In Numbers 14 verse 6. Numbers 14 verse 6. Joshua alisemaje? Aliposikia hawa wengine wanasema sijui kuna majitu, sijui ni kubaya, sijui, Joshua akasema shut up. Amen. Ujifundishe, hii ni lugha ya Mkristo. Wakiongea unasemaje? Shut up. Macho ikianza kukuonyesha unasemaje? Shut up. Masikio ikianza kusikia negative unasemaje? Shut up. Joshua anasemaje? But Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among those who had spied out the land, wakararua mavazi yao waliposikia habari za uoga za hao watu. And they spoke to the congregation of the children of Israel, saying, the land we passed through to spy is an exceeding good land. Wow.
Hapo pabaya ndio kuna njia. If the Lord delights in us, then he will bring us into the land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Only do not rebel against the Lord, nor fear the people, for the land, people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear. Pia mtu usiogope. Ndio hiyo positive confession. Wengine wakisema kuna majitu, Joshua anasema hao ni chakula chetu. Joshua anasema hapo kuna asali na maziwa. Unasema aje tusiende Kanaani? So ni sehemu gani za maisha yako umeangalia ukaona hapa ni kama sitatoboa? Nataka nikuambie hapo unaona utatoboa, hapo ndipo kuna asali yako na maziwa yako. Ile kitu unahitaji, ukiona hii macho haioni asali, mwambie Mungu, fungua macho nione. Because lazima macho ya Joshua na hawa wengine ilikuwa tofauti. Hawa wanaona majitu, Joshua anaona ndio, lakini anaiona na macho tofauti, macho ya ushindi. Ndio maana kinywa kinasema. Bwana sifiwe. So Mungu akuumbie macho ya kuona, because most times the mouth will confess depending on what you see. Unaweza kuwa unaona jitu ndio hii, lakini mimi sitaona jitu, ninaona shetani aliyeshindwa. So nitakiri mimi ni mshindi. Tutasema amen. Silaha ya kupigana na shaka na uoga. Confess, kiri ushindi. Na uongezee hata testimony hapo, maana maandiko yamesema hivyo in Revelation. Ongezea ushuhuda kama Daudi. Samueli wa kwanza 17:37. Joshua anasemaje? Joshua anasema ule Mungu aliniokoa Daudi, ule Mungu aliniokoa kwa mikono ya simba na dubu, leo hii ataniokoa kwa mikono ya huyu Mfilisti. Leo hii Goliathi utashindwa na Mungu, na mimi Daudi nitakuchinja. Haleluya! Simama tuombe, simama tuombe. And let me tell you my brother, bila kukudanganya, kila wakati, kila saa kutakuwa na jambo. Unanisikiliza? It's like usikilizi. Kila wakati, kila saa kutakuwa na jambo ya kukuweka uoga na shaka. Get me right. As long as unaishi dunia hii, every day, every hour, na wewe ni Mkristo kamili, there will always be something, a voice or a vision speaking doubt and fear to you. Don't succumb to that fear. Confess who you are. Confess your God. Confess what God can do. Tell them Jesus is able. And not just able, but more than able. In Jesus Christ's name. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mwaka hii utashinda. Imagine mwaka hii utafaulu. Na nataka nirudie tena. You are Alpha.
And Omega, we worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you We worship.
You alone. You are worthy to be
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sita.